Ni katika hali isiyokuwa ya kawaida kumwona kamanda wa polisi wa mkoa anaingia barabarani mchana muda huu kufanya doria. Mimi na wewe hatufahamu, lakini kwa majibu ya awali kamanda wa polisi ameeleza lengo la kutapakaa mtaani kwa askari wake akiwaongoza yeye mwenyewe ni kufanya doria na kutambua hali ya usalama katika maeneo tofauti tofauti katika mji huu wa Rukwa hapa manispaa ya Sumbawanga.
Zile zile za kila siku. Wazi eh? Nimedhani leo tufanye doria. Doria ya nguvu, tuzunguke mjini tuone kuna vibaka, ili kama wamo wakituona watakimbia. Wazi? Leo tunafanya hapa, kesho tunaangalia wilaya nyingine yenye shida. Kama ni Laela tunakwenda kwa nguvu hii hii, tunaenda kuzunguka Laela pale, kama kuna vibaka wafanyeje? Wakimbie. Wazi? Tutatumia magari, lakini vile vile tutafika sehemu tunatembea kwa nini? Kwa miguu. Lengo ni kuonyesha uwepo wetu sisi. Wazi?
Na mpenzi mtazamaji wa Gachi TV, ni jukumu letu sisi kukuhabarisha na kukupa habari za moto tulizozitoa kwenye kikaango kabla hazijapoa. Cha kufanya kama bado huja subscribe, bonyeza neno subscribe ili uweze kupata habari zetu kwa wakati. Nikujuze tu kwamba jambo hili au zoezi hili ambalo limefanywa na kamanda wa polisi wa mkoa wa Rukwa limezua taharuki kwa kiasi kikubwa kwa wananchi ndani ya mji huu wa Sumbawanga, kwa sababu zoezi hili wakati likiendelea limewafanya hadi baadhi ya wananchi kuacha shughuli zao na kushangaa jeshi la polisi likipita mitaani katika kila kona ya mtaa kwa ajili ya kuhakikisha hali ya kiusalama. Zoezi hili mpenzi mtazamaji ni zoezi ambalo ni la kawaida kama alivyoeleza kamanda wa polisi kwamba anafanya doria katika maeneo tofauti tofauti na kuzuia uhalifu kwa namna ya kuonyesha uwezo wa jeshi la polisi kwa namna ambavyo limejipanga kukabiliana na uhalifu. Hayo ni mazungumzo ambayo ameyatoa kamanda wa polisi Shedrack Masija awali kabla ya kuanza kutembea mtaani kufanya doria hizo. Mpenzi mtazamaji, kwa upande wa wananchi wameona kwamba swala hili linaweza likachangia kuwakimbiza wahalifu mbali na mji, kwa sababu pengine wenda kuna mtu ambaye ametarajia kufanya kitu fulani, lakini kwa kuwaona askari kwa jinsi walivyotanda katika mji mzima na kila kona ya mji wa Sumbawanga, anaweza mtu akaondoka na kuacha kufanya madhara ya aina yoyote ile. Zoezi hili kamanda wa polisi ameahidi kuwa linaweza kuendelea katika wilaya tofauti tofauti na kwa muda ambao hajausema. Nadhani atasema baadaye kama tutaweza kuzungumza naye, lakini hii ni taarifa tu ya awali ambayo nimekuletea kwamba katikati ya mji wa Sumbawanga, kwa maana ya kwamba mkoani Rukwa, nini kinaendelea, kwa sababu Gachi TV kazi yetu ni kukupa habari ikiwa bado ni ya moto kama unavyoona. Kinachofuata mbele hapo ni maeneo tofauti tofauti ambapo polisi wameonekana na wakitembea kwa kutumia magari na wengine wakitembea kwa kutumia miguu. Wamezunguka maeneo tofauti tofauti, lakini kingine kikubwa zaidi ni kwamba askari wamekuwa ni wengi zaidi kuliko kawaida. Watu wanajiuliza askari hawa wametokea wapi eh? Kiukweli ni kwamba jeshi la polisi limejipanga vizuri kukabiliana na uhalifu wa aina yoyote. Ndio maana askari wamevalia na kupendeza kweli kwenye magari, lakini pia hao ni kwa ajili ya kuhakikisha ulinzi wetu na usalama unaendelea kuwepo, hali inakuwa shwari zaidi. Kama una maoni yako unaweza ukadondosha hapo kuhusiana na kitendo hiki ambacho amekifanya kamanda wa polisi wa mkoa. Unaweza ukatutupia maoni yako au mapendekezo yako katika suala hili. Kikubwa tunachojivunia ni kwamba jeshi la polisi linaendelea kuhakikisha usalama wa raia na mali zao kwa njia tofauti tofauti, ikiwepo kuanzisha doria kama hizi katika maeneo fiche na maeneo ya wazi kwa lengo la kuwatia hofu wahalifu na kuwafanya waache kabisa vitendo hivyo mara moja. Hii ni Gachi TV, endelea kutufuatilia, habari zetu ni za moto moto kikangoni. Asante.